Wilaya ya Bahi mmemwelewa sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye alipoleta madarasa mkasema lazima madarasa haya na ubora wake yaonekane katika tafsiri halisi ya matokeo ya wanafunzi. Lakini hamkuishia hapo, mkasema lazima madarasa haya Mheshimiwa Rais akileta fedha tusimamie ubora wa ujenzi wa madarasa, lakini pia tusimamie madarasa yaishe au miundombinu hii ya elimu iishe kwa wakati. Naomba nichukue nafasi hii kipekee kuwapongeza kipekee sana wilaya ya Bahi. Hongereni sana. Kwanza niwapongeze kwa kuongeza ufaulu. Mmetia fora. Hakuna namba nyingine zaidi ya namba moja. Nyie mmeweka historia ya kitaifa, sio ya kiwilaya wala ya kimkoa. Mmeingia kwenye ramani ya nchi ya Tanzania. Mwaka 2022 wilaya hii ilishika nafasi ya 10. Wakashangilia sana, wakasema haijawahi kutokea. Tukafikiri tutaishia kwenye 10 bora na mkoa ukawa wa 10 pia. Mwaka unaofuata matokeo yakaongezeka. Mwaka jana wilaya ilishika, mwaka 2024 ilishika nafasi ya 2 kitaifa na mkoa ukashika nafasi ya 4 kitaifa. Watu wakasema sasa lazima twende namba 1. Mimi nikawa nawasikiliza, lakini nasema wataweza kweli? Hii wilaya watu wanauliza ina shule international? Wanasema hapana. Ina shule za private za Kiingereza? Wanasema hapana. Je, wana walimu wazungu huko shuleni au wapi? Wanasema hapana. Lakini wilaya ya Bahi imekuwa ya kwanza kitaifa kwa shule hizi hizi zinazomilikiwa na serikali, kwa walimu hawa hawa walioajiriwa na serikali, kwa miundombinu hii hii iliyojengwa na serikali. Bahi oye! Sisi mkoa tunawapongeza, mmetupa heshima kubwa na ya pekee. Kinikuta mimi ninavyoeleza kwa kujidai kama vile mimi ndio nashika chaki darasani. Pongezi ninazozipata mimi ziwaendee walimu wote walioshika chaki kufundisha wanafunzi. Pongezi ninazozipata mimi ni kama vile mimi ndio nilikuwa mwanafunzi ninamsikiliza mwalimu kwa makini ili nifaulu. Pongezi hizi ziwaendee wanafunzi wote waliosoma kwa bidii na kupelekea wilaya ya Bahi kufanya vizuri sana. Nikipongea pongezi na nikisema kama mimi ndio mzazi ninayehakikisha mtoto amefika shuleni. Pongezi hizi ziwaendee wazazi na walezi wote waliohakikisha watoto wao wanafika shuleni kusikiliza wanafunzi kwa walimu kwa umakini na kufaulu. Kuna raha sana ya kuwa wa kwanza. Nyie mmeshavunja rekodi, mkiulizwa kwenye historia huko itaandikwa kwenye vitabu na kila mahali kuwa wilaya ya Bahi ilishawahi kuwa ya kwanza ikaongoza Tanzania. Mmeambiwa kuna halmashauri 184 na wilaya 139, lakini katika yote hayo Bahi inasomwa kileleni ya kwanza pale juu.